Au akisoma. Na niwaambie, tunapoonyesha upendo, kanisa la Mungu litaendelea mbali na itaendelea mbali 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 sana. Mumekaribishwa Lawrence na Mrs., muwe mnasoma nanyi hapa, tuwe tukisoma hapa Kasarani. Hapo nimemalizia. So last Sunday tulikuwa na hiyo Thanksgiving ya Bishop, na yeye pamoja na mke wake na watoto wake na watu ya nyumba yao walifanya maajabu. Nawaambieni walifanya maajabu. Katika Thanksgiving wakatoa ng'ondu ile kubwa, ng'ondu, wakatoa michere, wakatoa unga wa ngano, wa njogoo na nini na nini, mandizi, ngwashe, nduma, hizo zote wakatoa. Na nikaona upendo mkubwa sana. Tulikuwa na bishops wote except two bishops. Bishop Dr. Kimaita hakuweza kuwa nasi, alikuwa na shughuli ya kikanisa. Bishop Professor Karunyu hakuwa nasi, lakini all the other bishops were with us, including the retired Emeritus Njeru Nyaga. Wote tulikuwa na wao na tukafanya hiyo kazi yote kwa pamoja, na watu pia wakamsaidia kushukuru Mungu. Hata wanasiasa ambao walikuwa pale, wale walifuatilia kwa mitandao waliweza kuona, na tuliona mkono wa Mungu. Ni vizuri wakati tuko pamoja kushikamana pamoja na kuendelea tukiwa kitu kimoja. Jambo lingine pia ningetaka kuwajulisha, kijana yangu anaitwa Murimi, Martin Murimi, na mke wake Vivian Adhiambo Dinya wamenizaa, na sasa mimi niko na jina mpya. Sasa Muriuki anaitwa Melkisedeki Muriuki Murimi. Si munipigie makofi. Sasa hata nikizeeka Mungu ananifanya kuwa kijana, sababu ukizaliwa si umefanywa upya. Kwa hivyo tuko naye na anaendelea vizuri. Alizaliwa huko Embu mahali kunaitwa Imara Hospital, na anaendelea vizuri na Mungu amembariki. Na kwa hivyo hiyo ni baraka kubwa ya mwanzo wa mwaka huu. Kwa hiyo mambo mapya Mungu ameniletea na nitaendelea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Ningetaka kusema tu machache ndio tuweze kusikia neno la Mungu. Mengine ni mazuri, mengine ni mabaya, lakini yote ni yetu. Maralal Church imeharibiwa na mtu mmoja ambaye anaishi huko ng'ambo. Alikuja na akaclaim kile kiwanja, wazee wale tulikuwa nanyi huko, akaclaim kile kiwanja ambacho David Ole Kwapus mchungaji alikuwa ameanza kanisa, na vile vile akapakana, yani akahonga polisi wa pale Maralal na wakalete shinda nyingi pale Maralal. Lakini kwa uwezo wa Mungu tukaweza kuwasiliana na yeye, tukaongea na kupitia mwalimu mmoja anaitwa Winnie wa huko kutoka Embu, lakini anasomesha huko huko pande ya Maralal, akaweza kutoa pesa yake, lakini diocese tulimrudishia, akaweza kuhamisha wale watu, na kuna mahali waliweza wakapata kikao cha kuombea Mungu, wakahamisha hata mabati na vifaa vya kuimba nyimbo. Mnakumbuka wale wazee tulikuwa nanyi kule, tuna instrument ambao tuliwapelekea, na sasa wanaendelea vizuri wakiongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapanga kutuma watu wawili. Tumepanga katika diocese level kutuma Mr. Munyi, our vice chairman, na Archdeacon Mugendi waende wachunguze, ndio tujue kabisa nini kiliendelea na ni wapi ambapo tutawatafutia mahali watakuwa wakiomba. So we have all the hope. Mtu wa Mungu akosi kuwa na nguvu, anaendelea kupata nguvu hata wakati kuna shinda za aina hiyo.
Kwa hivyo wale wako na contacts za David pia mtie moyo kwa kuongea kwa simu, na najua ataendelea kupata nguvu na uwezo utokaye kwake Mwenyezi Mungu. Ningetaka kutaja mambo machache, mambo ya church administration. In church administration kuna ile tunaita local church. Local church inasimamiwa na evangelist. Isipokuwa ni hapa Nairobi kwa sababu hatuna makanisa mengi, unakuta local church ya Kasarani ndio parish ya Kasarani. Na kwa hivyo parish yenyewe nayo inasimamiwa na mchungaji. Tuko na archdeaconry, nayo inasimamiwa na archdeacon. Tuko na diocese inasimamiwa na bishop. Tuko na synod inasimamiwa na archbishop. Ningetaka kuwajulisha ya kwamba hiyo ni tradition yetu ya NICA. Mahali mchungaji anapotoka, hata kama anatoka hapa nyuma ya kanisa hapo tu, tuna kitu tunaita upkeep, which is a must. Upkeep ya mchungaji inamwezesha kutoka kwake kukuja mahali anakuja kuwahudumia. Hata kama anatoka karibu namna gani, that upkeep ni ya mchungaji. Including kama hapa Kasarani tuko na wachungaji wawili. According to transfers za mwaka huu, nilimleta mchungaji Matunda na wako na mchungaji Rebecca. Na mimi kama kibishop wenu, kanisa langu nikiwa Nairobi, ambaye pia nitakuwa pia nikipata upkeep pia, ni kanisa la NICA Mwamba Imara ama NICA Cathedral. Kwa hivyo hiyo sio ati kitu ya kuongea sana. Enda Embu, enda kule kwingine, tradition zetu za NICA, we must give the upkeep to our servants. Na hiyo ndio inatuletea baraka nyingi. Maana si vizuri wachungaji wetu wawe kila wakati wanahuzunika, nilienda, nilikopa. Hapana, we don't do that. Everywhere. Go to Kirinyaga, go to Embu, go to Central, go to Tharaka Nithi, every of our 7 dioceses, utakuta upkeep is a must. Go to the Anglican Church, tembea huko. Go to the PCEA, go to the Catholics, uone ile mpangilio wako naye. Hata ile tunasema ni upkeep hapa, sio kitu, hiyo tu ni kidogo. Kuna mahali upkeep inapeanwa hata 20,000, lakini sisi tukipeana ngiri mbili, ngiri moja, ngiri moja mia tano, tumesema wachungaji wetu tumepatia sana. That is very little amount of money, but it is a must that we have to show our love to the servants of the Lord by giving them upkeep. So yule mchungaji tuko naye hapa ni mchungaji Rebecca na Matunda, na ningeomba wakuje hapa ndio tuwapokee rasmi katika parokia hii. Tokeeni hapa nje kidogo tu mkiwa na Reverend Rebecca. Hao ndio wachungaji wetu mwaka huu wa 2026. Officially wapokeeni. Sijui wawasalimie briefly, 1 minute, 1 minute.
Praise God. I'm happy to serve you 2 terms. Praise God. Sasa this is my 2 term. Sijui kama nitaenda 3 term. Praise God. Huyo ni Mungu atasema, lakini naomba mtupende vile tuko with our strength and our weaknesses.
Thank you, my Archbishop, for giving me this privilege to speak unto your people. Nilishukuru kwa sababu Nikiwa hapa nasikia niko nyumbani, nasikia kama watoto wangu wako hapa, bibi yangu wako hapa, mambo ni mazuri. Na kwa hivyo I want to promise that Kasarani Cathedral will not going to be the same again. God bless you so much.
Si mumewapokea? Hao wajipigieni makofi kwa kuwapokea vizuri. Kile kipo ni kuwaonyesha upendo mwingi na kuwashikilia sana, kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu, na kila mmoja wetu pia kuwa na upendo na mwingine ili hii kanisa nalo liweze kuendelea. Tutikathecane mĩigua either through kwaria kana kuga kana gwĩka maũndũ. Let us love them, they are our servants. Na niwaambie, wakati mmeshikilia watumishi wa Mungu vizuri, wako na mafuta ya baraka kubwa sana in your families. Hata vile mnavyoishi watamshikilia sana, hata kwa kuwaombea, hata kwa kuwaleta mbele yake Mwenyezi Mungu, na mtaendelea kuongezewa nguvu na uwezo mwingi. Na tuombe mwaka huu at least hizi viti ziweze kujaa. Si ni kweli? Ziweze kujaa. Unaona mahali kwingine mnaenda kanisani unakuta watu wamejaa mpaka wanasomea nje. Mpaka wakati huo sasa ndipo tutakuwa tukifikiria mambo ya vile tutaweza kujenga the cathedral itself. Na sio lazima tubomoe hii kanisa, tuweke mpangilio wa ile mapu mmechora pale. Hiyo mapu ya cathedral hata ikijengewa nje na ijengwe na msingi wa orofa, ili tuwe na hii kanisa na kanisa ingine juu, na muweke vifaa ya watu kusomea huku, na vile vile kuwa wakielewa ni nini tunaendelea. That is possible. Sio nguvu na sio lazima tuwe na pesa mingi sana. God will make it possible for us to continue in that manner. Church contributions. Matoleo yetu ya kikanisa ni 10% ambaye ninyi mnaielewa sana. Tuko na mambo ya talanta pia mnaielewa. That is Matthew 25:14 to 30. Tuna mambo ya thanksgiving. Kila mmoja awe anachukua mzigo wa kumshukuru Mungu kwa yale Mungu amekutendea. I will never never force you to do that. Kwa sababu sio mimi najua yale Mungu amekutendea. Wewe unajijua ni mambo gani Mungu amekutendea. Kwa hivyo huwa unashukuru Mungu kila wakati. Na najua Kasarani mnaelewa hiyo. Tuko na mambo ya offertory. Kila wakati tunapokutana nyumbani mwa Mungu ni vizuri kutoa matoleo yetu, na pia hiyo mnaelewa. Pia kuna mambo ya kudevelop the church building projects. Kama kuna mambo ya kuona vile kanisa inastahili kuendelea, pia hiyo ni vizuri muwe mnatenda. Kuna mambo ya departments. Mwaka huu department ni vizuri muketi chini. Sunday school, youth, men, women and evangelism. Kila department iwe na mpangilio. Na pia mkuje na budget yenu. You have your own budget. Lakini mjue ya kwamba hakuna department inaweza kufanya kazi without the diocese. Kwa hivyo out of your budget 70% munaweza kutumia na department yenu. 30% muitume kwa diocese. That is part of the portion that you need to give to the diocese. Na mkifanya hivyo everybody will be very active na tutaweza kuendelea vizuri. Na niwaambie, hii kanisa inaweza kuendelea mbali sana tukiwa kitu kimoja. Niwaambie wale wanaangalia pale nje, that is NICA administration block ya shule hii yetu ya Kasarani. Na kuna sehemu ingine ambacho Mr. Ken pia atakuwa akiuzia wale ambao watahitaji instruments za kuimbia Mungu nyimbo. Na ni vizuri mujulishe hata other parishes in other dioceses. Wakitaka vitu ya nyimbo, vifaa vya kumwimbia Mungu, wakuje tu hapa Nairobi, wasiende mbali, wasiende hata kwingine kwingi.
Watafute hizo vitu hapo. We have the first class musical instruments ambazo zinaweza kutumika tukisaidiwa na Mr. Ken. Ukiangalia upande huu mwingine tuko na NICA Mausoleum stroke Resource Center. Hii itakuwa ni nafasi ya sisi kuwa na mahali ambapo tutaweka historia yote ya NICA ili wale watoto wetu ambao wanasoma katika university ama colleges wakikuja huku watafanya research. Tumeongea na bishops na pia nikawaambia kila mmoja aandike historia yake. Ukikuja hapa hata bila kuuliza yeyote, utakuwa unasoma historia ya Muriuki ndio hii, historia ya Kamau ndio hii, ya Saverio ndio hii, ya yule mwingine ndio hii, na utaweza kujisomea mwenyewe. So portion ya chini tuko na sehemu ya mzee mahali alilazwa, the late Archbishop Njeru Wambugu Barnabas, iko na mahali pake, mahali tulimlaza. Na kwa hivyo ukiingia pale utaweza kuona mahali baba alilazwa. Kuna sehemu ambao pia tumetenga ya kuweka vitabu, na nitaomba hata OAIC watusaidie kuongezea vitabu ili tuwe na historia ya kutosha. Kule juu pia ni mahali kutakuwa na vitabu na mahali ambapo tukianza masomo ya teolojia pia tunaweza somea pale, na yale Mungu ataendelea kutupatia, kwa sababu yote uwezo wake ni Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya muda vile unaendelea, ningetaka sasa tuombe ndio tuweze kusikia neno la Mungu.